Along hiyo barabara unaonanga siku hizi wamenema hapo karibu na Samco and whatever. Haikukuanga na soko. Saa hii vile tunaongelea leo hii, my mom is very sure of a stall imejengwa na hii broad based government inaitwa soko. Kama nimedanganya, kama kuna mtu anatoka Siaya, kama kuna soko imejengwa under broad based government aniambie.
Imejengwa, imejengwa.
Ya pili,
When did it start?
hiyo siwezi chukua hizo dates zote. Hata wewe nikikuja hapa huwezi.
No, you have wewe si uko kwa serikali. Give us data.
Nikisema broad based means imeanzwa after William Ruto na Raila Odinga.
After handshake.
Yes.
Huyu ana ushago huyu.
Nani anaweza shika hizo date zote na hiyo kitu?
Sasa huna details. Songa mbele, songa mbele.
Yes.
Tupatie point nyingine.
Ya pili, mimi saa hii nilikuwa nataka kuwafungulia hapa allocations, road allocations. Na kama sijaenda mbali sana. Zile barabara zimewekwa, that zishawekwa, process zinaanza. Hata moja William Ruto alikuwa amelaunch akiwa Siaya. Barabara kutoka Siaya town ikipita ikienda hiyo side za Wele inafaa kujengwa. Hii wakati wa broad base. Hiyo barabara in fact Siaya town, in fact almost Siaya county mzima ilikuwa na barabara mbili. Barabara moja ilikuwa inatokanga ikitoka Luanda inafika Siaya town. Barabara ingine ilikuwa inatokanga hiyo hiyo Siaya town inatoka huku side za game ikipita ikienda Busia. Hizo ndio barabara zilikuwa na ile ya Bondo. But saa hizi ukienda kwa hii broad base, zile barabara William Ruto imelaunchiwa saa hii, zile zimelaunchiwa saa hii. Kama naweza soma tu kidogo ama mtu atasoma.
Soma, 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 soma.
Yes, hiyo chairman facts ndio? Yes. Imejengwa. Kuna place, kuna kwetu sasa area inaitwa Palpal Primary.
Kwenye alilonji manji.
William Ruto akipita hapo akienda Ugunja, kuna maji ilikuwa imechimbwa hapo, ililaunchiwa. Hata ukienda saizi tangi ni kubwa. Hiyo maji ina serve four kijiji. That's what nilikuwa naambia saizi ukienda kumwambia shosho, umwambie shosho, sisi kama ODM tumeamua kutoka kwa hii serikali, anakwambia wewe pi ni mose kunywa ni yani sorry, tuache hii maji tumechimbwa. So the project that William Ruto amepull wakati wa broad based government. Saizi William Ruto tunaambiwa kuna kitu inaitwa ring road. Hiyo ring road inatoka sio port inaenda hadi hiyo huko saizi za Migori na imeanza kujengwa. Hata hii pale ulikuwa mnaona imejengwa hiyo barabara hiyo Homa Bay, imepewa contractors more than 11 contractors, ndio? Hiyo ring road inapita hadi Siaya, itapita hapo hizo shore lake zote ikizunguka yote hiyo Luo Nyanza vile unaona. Sasa hivi vile tunaongea saa hii kuna four, not four even, there are around seven fish landing sites zimejengwa. Ile ukianza na ile ilijengwa Luanda Kotieno, ukienda ingine zile zimejengwa Mbita and whatever. Zizo imepuliwa wakati hata William Ruto akienda Kulonj. Moja hata imejengwa Mlukobo huko Busia kwenyu. Hii wakati William Ruto akienda Kulonj. Fish landing sites. Ukienda kuangalia kwa hizo details, enda angalia saa hii kwa fisheries utapata. Because William Ruto hiyo ni broad base. Another thing that
Affordable housing.
affordable housing, hata ukienda Siaya, karibu na Siaya Stadium, before nitaje Siaya Stadium. Hapo unapata hiyo shamba kwanza ilikuwa hizo nyumba zilikuwa za kanjo za kitambo huko Siaya. Zilikuwa hizo municipal county au whatever.
My dear brother.
Walikuja wakaweka saizi kuna affordable inajengwa Siaya town.
My dear brother. My dear brother.
Simu call.
Si ndio?
My dear brother. Why is 1 minute?
Wewe utoki Siaya, mimi naongelea Siaya.
I'm asking a very simple.
Natoka Siaya. Sasa nikiongelea story ya Siaya
I'm asking No mask kwanza. Nauliza swali moja.
toa mask na kofia.
Labda ni nini na
One question only.
Thomas, Thomas.
Siwezi ongea.
No.
We, naongea swali moja.
Wewe utoki Siaya.
Hakuna swali utaongea.
Where is
We have a speaker hapa asharuka, hakuna swali.
mtu anauliza swali aongei.
Bob Njagi? Bob Njagi.
Bana, hiyo ituhusu, uenda huko. Kama unataka kusumbua hiyo ituhusu, uenda huko.
Kama unakuja kuona uende nyumbani.
Haya.
Wewe endelea, endelea. Naona umevaa mask unauliza maswali kama hizo.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, as I continue, ukiangalia saa hii hizo fish landing site.
Endelea.
Don't care who you are.
Sasa kuna barabara nilikuwa nataka kuwasomea. Zile barabara William Ruto ana pull saa hii huko kwetu. Kuna barabara inaitwa Uhembo Malele. Hiyo barabara inatoka kwetu ikienda hadi huko saizi, kama mtu anaenda huko saizi sio port, matufiki huko. Hiyo inajengwa kama unajua hiyo saizi za Lego. Kuna barabara inatoka Ndere sasa pale inatoka ikienda hadi pale inaitwa Mbira, hiyo ni Ugunja constituency. Under William Samoei Ruto na allocation ndio hizi zimewekwa hapa. Kama mtu anaweza kuja kusoma asome. Kuna barabara inaitwa Bondo, Uyawe, Kabaga, Luanda, hiyo inatengenezwa. Ukitoka saa hizi ukienda ile barabara inatokanga Luanda ikikuja hadi Siaya town na ilikuwa inapita ikienda sio port. In fact saa hizi facts inasema zile gari mingi zinatoka huko sasa sio port zinapitia Siaya. Kwa nini? Barabara ilijengwa. Utapata hiyo barabara, by the way, hiyo barabara kitambo ilijengwa na ilikuwa imejengwa na Moi.
Wakati wa KANU ilikuwa barabara za buses ama lori huwezi pitanga. Unaweza ona hiyo barabara, gari moja ina kama itaka kanyaga nje. Hii wakati wa broad base nikiwa Ushago December, hiyo barabara imefunguliwa, imejengwa mpya. Saa hii ukienda Siaya District Hospital, na mimi nataka kama mtu anatoka hiyo side nyingine, wewe mzee, wewe nani? Ukienda hizo side zingine uende uangalie Siaya Level Hospital. Hata saa hii
Eh, si tusikize mimi huyu anaongea.
Jomba,
Mjomba, nini unatoka unaanza kusikasikia wanaume wenzako?
we Jomba, we Taita moja hapa uendani. Mr. Speaker, thank you. Ukienda Siaya Level Hospital saa hii imepandishwa. Hata kuna wing nyingine ilikuwa imelaunchiwa I think last month William Ruto akienda huko wakati wa maombi level 5, si ndio?
Haijafika level 5.
Siaya Stadium Rasanga aliwacha kama zile viti iliwekwa ni ya simiti without even shade. Sasa hizi imetengenezwa hadi wanataka kutuwekea roofing. Na hizo ni maendeleo. Hiyo nilikuwa nasema Siaya County. Sasa wacha niende kama Luo Nyanza na ile vitu William Ruto amepull wakati hii for 2 years and a half, 3 years. Sisi Wajaluo ndo na Waluhya, kwa sababu siku hizi Waluhya pia wamekopi Wajaluo kuhaya magari kuenda ushago.
Hiyo kiti alinyang'anya Raila, rudishie Raila kwanza, ndio nijue yeye ni mzuri.
Wakati
Hey.
wakiomba siku hizi wakihaya magari hawa, ukitoka hapa Rironi ukienda Dimau Summit, my friend, watu wanalala hapa kwa barabara kama hujawahi kupata hata siku tatu.
Alinyang'anya Raila alafu anakuja anajenga hiyo kitu amejenga aende naye kabisa.
Kuna wengine walala hapo na maiti hadi imeanza kutoa harufu ile wakati wa Disemba, hadi serikali yenyewe iliamua sasa kuwasaidia because na hiyo ndio William Ruto ametuanzia, inalaunchiwa next month November. Hiyo barabara itakuwa imesaidia dual. Ukitoka Kisumu ile dual ilitengenezwa, William Uhuru alijenga kidogo hadi pale unafika Otonglo. Kama unajua hiyo barabara inataka kujengwa sasa dual kutoka hapo Otonglo hadi uende huko ufike Busia. Hiyo ni project ya William Samoei Ruto. Ukitoka saa hii hata William Ruto amelaunch soko juzi Ugenya, Ugunja mkiona. William Ruto amejenga barabara saa hii, Mr. Speaker, unajua these people hawajui William Ruto anafanya nini. William Ruto saa hizi ukitoka hapa kuna hii shida ilikuwa na watu, ulikuwa unaangalia Kisumu mara nini. Saa hizi tukaambiwa ndugu yangu, ndugu yangu, huyo anataka kuongelea ni yake.
Prime Minister, endelea.
Saa hii hata nikienda affordable housing, sasa wacha niende national, eh? Na leo hatutaki propaganda. Tunataka mtu anakuja hapa anasema kitu wamefaa. Hii ya kusema hii mara tuta, mimi sitaki leo.
Alikuwa na curtain raise. Aya, 2 minutes malizia.
Sasa vema kukiingia upeane direction mzuri.
Nataka in 2 minutes. Hii affordable.
Ah, acha malizia, ilikuwa curtain raise.
Hii affordable.
Bado sijaanza.
Ndio nitaomba time sasa kama prime minister niongee.
Ah, ah, we.
Hii affordable, kuna jamaa anakuanga hapa, hata kuna siku tulikuwa napiga affordable. Gachagua akituambia hiyo kitu ni mzuri au whatever. Huyo jamaa alikasirika na ni Mjaluo akatuambia wewe hujui vile umetusaidia. Because alikuja akapata kazi hapo kwa affordable. Affordable ni tu vile yes, umesema 2 minutes.
1 minute malizia dada.
Kwa sababu una kazi huko ndio unaona kama ikusaidii ndugu yangu.
Utaweza.
Na ndio nakwambia kwa wale affordable inasaidia watu wale watu, in fact hii affordable tukijenga kwa every constituency hapa hapa Nairobi, hata bei ya nyumba kama hujapata affordable itarudi chini. Na hiyo ndio ukweli. Kwa sababu hata saa hizi ukienda kuangalia pale juzi wamepewa na pale kwa Mukuru kwa Njenga. Kuna mtu hata vile ulikuwa na reason, ukianza kulala kwa hiyo nyumba reasoning ina change. Do you know how you carry yourself depends where you stay. And that's the truth. Unaanza kukuwa na fikra zingine, nafaa kutumia gas kama ulikuwa unatumia jiko. Na tulikuwa tunaona kwa news. Wewe ukijua ikifika end month unaenda kuangalia bili yako ya gas unaandika. Kama ulikuwa unatumia Kroboi unaanza kulipa token. Kama ulikuwa unatumia maji ya mtungi, saa hizi unaenda tu kuangalia ni mita imefika ngapi. Thinking yako inaanza kuchange. Kama ulikuwa unafunga once after 2 weeks because kununua maji ni ngumu. Saa hizi ukichoka unaanza kuthink nafaa kununua mashine ya kufua because maji is available. So Mr. Speaker, mimi naomba hivi.
Yao. Sisi hao.
Mr. Speaker, mimi naomba hivi. Anytime tumekuja kudiscuss a serious motion like this, Mr. Speaker, tukuwe na seriousness kidogo. Pale William Ruto amefail. Mimi kuna watu nawaambianga hapa, by the way, isha mimi nakuanga na 50-50. Kuna watu wengine wanasifu SHA, kuna watu wengine wameendea vibaya. But Mr. Speaker, you know you are a learned friend of mine. In every policy, in fact country need policy.
Na if you change any regime, wanakujanga wanabadilisha kitu, lazima ikuwe na shida. Because hata we kwako hata ukileta bibi, ukiongeza bibi wa pili, lazima ukuweko na ndikni na ketni kidogo kidogo na bibi wa kwa.
Acha tuanze sasa officially. Mark, anza officially kikao.
Yes. So Mr. Speaker, mimi naona kama propagandist nyingine anakuja na naomba yeye pia aseme tu ile
Propaganda.